Kaburi mbili tatu, mmoja ya kijana wa kwanza aliyetangulia kufariki, ya pili ya binti aliyefariki aliyegongwa na gari hapa barabarani.
Hali ya sintofahamu imetokea katika kata ya Maji ya Chai iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha baada ya familia ya Elieleka Mbise kudai kwamba eneo lake ambalo alikuwa akilimiliki kwa kipindi cha nyuma na kisha baadaye kuja kumpatia mtoto wake limeuzwa bila kufuata utaratibu na mke wa mtoto wake, jambo ambalo inaelezwa kwamba licha ya baraza la ardhi la wilaya kutokumtamka mtu yeyote ya kwamba ni mmiliki wa eneo hili, wameshangaa kuona kampuni ambayo inajihusisha na viwanja kuuza eneo hili ambalo inaelezwa kwamba pia lina makaburi.
Mimi naitwa Goodluck Leia Mbise. Ndani ya hii familia mimi ni kijana mzao ndani ya hii familia. Mama wa hili shamba ni mama wa baba yangu mkubwa ambaye anaitwa Elieleka Nikolao Mbise. Hili shamba alikuwa anakaa yeye na vijana wake wawili. Akatangulia kufariki kijana wake wa kwanza mwaka 94. Mwingine akafariki mwaka 2019. Na alipofariki mwaka 2019 tukachukua yule aliyekuwepo hapa wa mwisho ambaye ni kijana wa huyo aliyefariki mwaka 2019 kuwa msimamizi wa mirathi, na wakati huo huo tukaweka utaratibu wa kugawa hili shamba. Tulipoweka utaratibu wa kugawa hili shamba, mama akakimbilia mahakamani kwa kudai kwamba shamba ni lake lote. Elishi Solomon Kahaya akakimbilia mahakamani akadai kwamba shamba hili ni lake lote, ambaye ni mwali wa huyu Elieleka Nikolao Mbise. Alikuwa ameolewa na kijana wake wa mwisho ambaye kijana anaitwa Elipokea Nikolao Mbise. Basi alivyokimbilia mahakamani, hakimu akamwambia mimi sina shamba, nenda baraza la ardhi. Baraza la ardhi la kata ya Maji ya Chai likaamua kwamba shamba ligawanywe kwa watu watatu. Elieleka mnunuzi wa shamba, wa pili Elibahati Nikolao Mbise mtoto wa marehemu, mtoto wa bibi ambaye naye pia ni marehemu, watatu Elipokea Nikolao Mbise mke wa mlalamikaji ambaye mke wa aliyeuza hili shamba ambaye ni Elishi Solomon Kahaya. Kutoka hapo akaapili kesi baraza lilivyomaliza la kata ya Maji ya Chai. Alivyoapili kesi hii ikaenda baraza la wilaya. Baraza la wilaya nao walishindwa kuamua kwamba ili shamba watamke ili shamba ni la nani. Kutoka hapo tukaja sasa, huyu dada akaitwa kwenye baraza la Wameru Mringaringani ambaye ni Elishi Solomon Kahaya, akakataa kuhudhuria. Akatumia wito wa kwanza, wa pili, wa tatu, akakataa kuhudhuria. Kutoka hapo ni kwamba ameuza shamba kwa mfanyabiashara wa viwanja, na ndio huyu amekatakata hili shamba mpaka hapa mahali limefikia kwa sasa. Kubwa wa eneo ilikuwa ni eka 4.4. We bibi ambaye ndiye mwenye shamba ana umri wa miaka 115. Kwa sasa hivi hakuna kesi yoyote iliyoko mahakamani. Useme labda tuna kesi iko mahakamani, lakini tunachoshangaa ni huyu mama kukatakata hili shamba viwanja wakati hili shamba lilikuwa la watu watatu, akajimilikisha mwenyewe. Tunachotaka ni shamba hili liweze kurudi. Wanunuzi sisi hatuwatambui ni nani aliwarudisha, aliwauzia. Tunataka hili shamba lirudi mikononi mwa wahusika na wagawiwe kisheria. Shamba hili lina makaburi hapa nje, lina kaburi mbili tatu, mmoja ya kijana wa kwanza aliyetangulia kufariki, ya pili ya binti aliyefariki aliyegongwa na gari hapa barabarani, ya tatu ni ya huyu bwana aliyefariki mwaka 2019.
Hati nani anayo? Na iliuzwauzwaje bila hati?
Ina hati ya ununuzi ili shamba ya ununuzi wa mwaka 65, lakini kwa sasa hatujui hii hati iliyouzia. Sisi tunayo hati ya ununuzi wa shamba ambayo ni ya bibi yetu Elieleka Nikolao.
Mimi majina yangu naitwa Nambeke Agustino, ni kitukuu cha bibi Eleka Nikolao Mbise. Masikitiko yangu makubwa ni watu jinsi ambavyo wanaamua kuwa na tamaa mpaka inapitiliza. Bibi alinunua ili eneo lake miaka hiyo ya nyuma, lakini leo kuna mtu anakuja anajimilikisha eneo zima, alafu analichukua analiuza na katakata viwanja analiuza. Kiukweli mimi nilichokuwa naomba Serikali itusaidie. Lakini kitu kingine ambacho mimi nilikuwa naiomba serikali iangalie hizi kampuni zinazonunua viwanja alafu zinatengeneza migogoro. Makampuni mengine mengi yalikuja, lakini wale wengine walipogundua hili shamba lilikuwa lina mambo ambayo sio mazuri, wao walirudi nyuma. Kwa hiyo tunaomba serikali ichukue sheria kwa wamiliki ambao wanakuja kununua ardhi bila kuna kutengeneza migogoro. Lakini kitu kingine ambacho kinanisikitisha zaidi, bibi yangu huyo, bibi nyanya, ni mjane wa miaka 30. Maana nakumbuka babu yangu mume wake alifariki mwaka 1930. Hasa ukijaribu kuangalia aliyekuja kuuza shamba ana miaka 45. Lakini mtu ambaye ni mmiliki amekaa na hili shamba kuanzia hiyo miaka aliyonunua mpaka sasa ni miaka mingi. Je, ina maana huyo bibi alionunua alikuwa hana hamu ya kuuza shamba lake, kwamba sasa imefika mahali mtu mwingine aje kumsaidia kuuza? Mimi nilikuwa naiomba serikali, Rais Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba atusaidie. Kiukweli sisi hatuna wanajeshi wa kusema watatupigania au tutatishia watu kwa kutumia wanajeshi. Lakini mimi ninaamini serikali yangu pamoja na amiri jeshi mkuu namba 1 ambaye ni mama yangu Samia Suluhu Hassan atasikia kilio chetu na atatufanyia haki, bibi yetu atapata haki. Maana hapo alipo sasa hivi amelala kitandani, ni mzee, ni ahudumie kila kitu pale. Hili shamba limezuiliwa kulimwa kwa muda mrefu tangu 2019 hatujapumua na hizi hekaheka za kupanda na kushuka. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu, tunaomba. Lakini pia hao waliokuja kununua ili eneo wakijua kabisa, maana sio kwamba hawajui, wanajua kabisa kwamba ili eneo sio la mmiliki. Tunaomba atajua namna ya kujua namna ya kuwaondoa watu waliowaleta kwenye ile eneo. Lakini sisi tunachotaka tu ni eneo la bibi lirudi. Aliyeuza ni mke wa mtoto wa bibi wa mwisho ambaye mme wake ni Elipokea Nikolao Mbise. Ndio hapo tunaposhangaa kwamba mtu ametoka kwenye ukoo wa Kaaya amekuja kuuza ardhi ya Mbise. Mimi sijawahi kuona kitu kama hicho kabisa. Na ukijaribu kuangalia ni madharau, kwa sababu umeitwa mpaka kwenye mringaringa, kwenye mila na jadi, amedharau mpaka mila na jadi. Sasa mtu ambaye anaweza kudharau mpaka mila na jadi, kwenye mwisho wa siku, mwisho wa maelezo ya baraza la ardhi la wilaya, walisema wanashindwa kutoa umiliki, kwamba mmiliki halali ni Elias Solomon Kaaya. Lakini kwa vile bibi ana vielelezo vyote vya ununuzi wa hii shamba, lakini pia mtoto wa mwisho, mtoto wa mzee Kiriki Maungo ambaye yeye Manungo, ambaye yeye ndio mtoto wa mzee aliyemuuzia bibi yetu shamba, yupo hai mpaka sasa hivi na anaweza kudhibitisha hilo.